Hujambo na karibu katika matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Sarafina Robi. Tulionayo katika Amka na BBC leo hii: aliyekuwa mwanakandarasi wa usalama katika maeneo yanayosimamiwa na wakfu wa kutoa misaada ya kibinadamu wa Gaza ameiambia BBC aliona wenzake wakifyatulia risasi raia wa Palestina. Muungano wa Congo River Alliance unaojumuisha kundi la M23 umesema una nia ya kufanya tena mazungumzo ya moja kwa moja na serikali ya Congo. Na kwenye gumzo leo hii tunaangazia wasanii wanaochagua kujikita katika kuhamasisha jamii kupitia vipaji vyao.
Sanaa kimsingi lazima iwe na akisi yanayoendelea kwenye jamii, so to speak, why tunaitwa kioo cha jamii. Na ukiakisi kinachoendelea kwenye jamii unakutana na mambo ambayo yako very serious.
Lakini kwanza nimpishe Beldeen Waliaula kusomea muhtasari wa habari. Karibu Beldin.
Asante sana. Mswada wa ushuru uliokuwa unapigiwa upatu na rais wa Marekani Donald Trump umepitishwa na bunge la Congress baada ya shughuli ya kupiga kura kuahirishwa kwa siku mbili. Ni viongozi wawili tu kutoka chama cha Republican waliopinga mswada huo. Mswada huo unawapunguzia ushuru matajiri na kuongeza fedha katika kufadhili sera ya Trump ya uhamiaji. Trump anatarajiwa kutia saini mswada huo kuwa sheria hii leo. Urusi imekuwa mojawapo ya mataifa ambayo imeitambua rasmi serikali ya Taliban nchini Afghanistan kama taifa. Ambia Hirsi na maelezo zaidi.
Wizara ya mambo ya kigeni ya Urusi imesema kuitambua taifa la Afghanistan itasaidia kushirikiana katika masuala tofauti. Waziri wa mambo ya kigeni wa Taliban Amir Khan Muttaqi ameisifia Urusi kwa ujasiri wao na kutaka mataifa mengine kuiga mfano wao. Kundi la Taliban lilirejea mamlakani mwaka 2021 na kuuteka mji wa Kabul baada ya miaka 20 ya kuendeleza uasi nchini humo. Hatua hiyo ya Urusi ni mojawapo ya hatua kubwa ya utawala wa Taliban ambayo inapambana kupunguza kutengwa na jamii ya kimataifa.
Kundi la Hamas limesema linajadili pendekezo la kusitisha mapigano linaloungwa mkono na Marekani pamoja na makundi mengine ya Kipalestina na watatoa majibu yao mazungumzo yatakapokamilika. Kundi hilo awali lilisema linataka makubaliano hayo ambayo yatahakikisha mapigano yanasitishwa, wanajeshi wa Israel wanaondoka eneo la Gaza na chakula cha msaada kinaingia eneo hilo. Wapatanishi wa pande hizo mbili wamependekeza kusitishwa kwa mapigano kwa muda wa miezi miwili na kuja na mfumo kumaliza vita hivyo kabisa. Hatua hii inajiri kuwa waziri mkuu wa Israel akitarajiwa kuzuru Marekani wiki ijayo. Na mwimbaji maarufu Angelique Kidjo amekuwa mwimbaji wa kwanza mweusi kutoka bara Afrika kutambuliwa na ua la nyota kwenye Hollywood Walk of Fame. Kidjo, raia wa Benin iliyoko Afrika Magharibi, ameshinda tuzo 5 za Grammy na ni miongoni mwa majina 35 ambayo ametangazwa kuwa katika kundi la Walk of Fame mwaka 2026. Mwimbaji huyo amejizolea wafuasi kote duniani kutokana na sauti yake nzuri na uwezo wake wa kuchanganya mitindo ya Afrika Magharibi na mitindo mingine kama funk, jazz na R&B. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari umesomwa na Beldeen Waliaula. Unasikiza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na unaweza kuyapata matangazo haya kupitia redio ya shirika mbalimbali. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Sarafina Robi nikiwa katika studio zetu mjini Nairobi. Sasa aliyekuwa mwanakandarasi wa usalama katika maeneo yanayosimamiwa na wakfu wa kutoa misaada ya kibinadamu wa Gaza GHF ameiambia BBC aliona wenzake wakifyatulia risasi raia wa Palestina waliokuwa wakitafuta msaada ambao hawakuwa na silaha. Wakfu huo unasema madai hayo ni uongo kabisa. Na Steha Mohamed na taarifa zaidi.
OP1, OP1. Give me some shots! Warning shot.
Miezi kadhaa baada ya kuanza mpango wa kusambaza misaada, shirika la msaada la GHF ambalo linaungwa mkono na serikali ya Marekani na Israel limekumbwa na utata, huku mlinzi mmoja akijitokeza na kusema kwamba ameshuhudia wenzake wakiwafyatulia risasi wa Palestina ambao wanatafuta chakula katika kituo hicho, wengi wao wakiwa na njaa, ambao hawajajihami na silaha yeyote. Mratibu huyo wa usalama anasema kwamba mmoja wa walinzi aliwafyatulia risasi wanawake na watoto pamoja na wazee kwa madai kwamba walikuwa wanatembea polepole.
When this guy was shooting into this group,
Wakati mlinzi huyo alikuwa anafyatua risasi kwa kundi hili, mwanaume huyo alianguka chini na hakuweza kuinuka.
motionless, dropped to the ground. He was motionless.
Na mlinzi mwingine akamwambia, nadhani umempata mmoja, na wakacheka.
Tractors were standing there like, and then they laughed about it.
Bwana huyo ambaye hakutaka kutajwa jina alisema kwamba alipeleka malalamishi hayo kwa wakubwa wa shirika hilo, walipuuza madai yake na kusema kwamba Mpalestina huyo ambaye alifariki huenda aliteguka au alikuwa amechoka.
The GHF narrative that no one at a site has been injured, hurt, shot at is an absolute bold-faced lie.
Simulizi la GHF kwamba hakuna mtu ambaye amejeruhiwa au kupigwa risasi ni uongo mtupu kabisa. Sio kwamba hatukujua hilo. Wanafahamu hilo vizuri kwa sababu niliwafahamisha na wamejionea wenyewe.
It's not a, oh, we didn't know that, or, oh, we want to made them aware of it, and they've seen it.
In most circumstances, we haven't been able to It is an active war zone.
Hata hivyo, madai yake yamepingwa na shirika hilo, na katika taarifa GHF ilisema kwamba hakuna raia yoyote ambaye alihusika kwa kushambuliwa katika kituo hicho.
Some of that is unintentional, I'm sure. Some of it is certainly intentional based on the Hamas side. And the IDF has said, verbally, they're responsible for some casualties.
GHF ilianza operesheni zake huko Gaza mwishoni mwa mwezi Mei, ikisambaza msaada mdogo kutoka maeneo kadhaa kusini na kati ya Gaza.
I think people need to understand that it is disinformation that people going to GHF sites are being killed.
Haya yakitokana na kizuizi cha karibu wiki 11 kutoka kwa serikali ya Israel, wakati ambapo misaada ilizuiliwa kuingia katika eneo hilo.
We have no evidence of that happening.
Tangu GHF ianze shughuli zake, vikosi vya Israel vimewaua zaidi ya Wapalestina 400 wanaojaribu kupata msaada wa chakula kutoka maeneo yake, kwa mjibu wa Umoja wa Mataifa na madaktari walioko Gaza. Israel inasema mfumo mpya wa usambazaji unasimamisha misaada kwenda mikononi mwa Hamas. Mapema wiki hii zaidi ya mashirika 170 ya kutoa misaada na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali yalitaka GHF ifungwe. Mashirika hayo ikiwa ni pamoja na Oxfam na Save the Children yanasema vikosi vya Israel na makundi yenye silaha mara kwa mara yanawafiatulia risasi wa Palestina wanaotafuta msaada. Israel inakanusha kuwa wanajeshi wake wanawafyatulia risasi raia kimakusudi na kusema mfumo wa GHF unatoa msaada wa moja kwa moja kwa watu wanaohitaji na hivyo kuzuia kundi la Hamas kuingilia kati. Haya yakijiri, takriban watu 69 wameuawa kufuatia mashambulizi ya Israel katika eneo la Gaza siku ya Alhamisi. Trump alitangaza Jumanne kwamba Israel imekubali masharti muhimu ya kukamilisha usitishaji wa mapigano kwa siku 60. Hamas imesema inachunguza mapendekezo hayo ambaye maelezo yake bado hayajawekwa wazi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, ambaye atasafiri kuelekea Washington siku ya Jumatatu, amesisitiza kuwa kundi la Hamas lazima liondolewe.
Muungano wa Congo River Alliance unaojumuisha kundi la M23 umetangaza nia ya kuhusika tena kwa mazungumzo ya moja kwa moja na serikali ya Kongo. Hata hivyo, hawakusema muda ambao mazungumzo haya yatafanyika. Beldeen Waliaula na maelezo zaidi.
Tangazo hilo lilitolewa mjini Goma, mojawapo wa miji iliyotekwa na waasi mapema mwaka huu nchini DRC. Ingawa mazungumzo hayo yalianza mwezi Aprili, waasi wameelezea kutoridhika na jinsi serikali ya taifa hilo inasita kujihusisha na mazungumzo yanayosimamiwa na Qatar. Benjamin Mbonimpa, katibu wa kudumu wa muungano huo wa makundi ya waasi, amesema tayari wameonyesha nia ya ushirikiano kutoka upande wao, ila juhudi zao zote zimepata pingamizi kutoka kwa serikali ya DRC, huku ikidai kwamba inaashiria kwamba haiko tayari kumaliza mzozo uliopo. Daktari Fredi Kaniki, ambaye ni naibu mratibu wa mambo ya uchumi katika muungano huo wa waasi na mmoja wa wajumbe waliokuwa mjini Doha kufanya mazungumzo na serikali ya DRC, amesema wameiomba serikali kuachilia huru wanachama wao zaidi ya 750, kufutiliwa mbali kwa waranti za kukamatwa zinazowalenga viongozi wao na vilevile kuondoa marufuku ya kutofanya mazungumzo nao, ila anasema maombi yao hayajajibiwa hadi sasa. Waziri wa mambo ya kigeni wa DRC Therese Kayikwamba akiwahutubia wanahabari alisema hataguzia mazungumzo yaliyofanyika mjini Doha kati ya serikali yake na waasi, akisema mazungumzo hayo yaliyofanyika mjini Doha yatatekelezwa kupitia mfumo uliojadiliwa mjini Doha. Alisema na namnukuu, "Tumeshughulikia michakato yote, iwe mchakato wa Luanda, mchakato wa Washington DC au mchakato wa Doha, kwa weledi sawa na heshima kwa msimamizi wa mazungumzo hayo, kwa busara, kwa usahihi, ili kuchangia katika mazingira yanayofaa kwa majadiliano yenye manufaa. Tutadumisha msimamo huu. Mazungumzo haya yalifanyika Doha na yataendelea Doha." Mwisho wa nukuu. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo ina utajiri mkubwa wa madini, imekuwa ikikumbwa na mizozo kwa miongo kadhaa, huku vurugu ikiongezeka katika miezi hivi karibuni, ambapo kundi la waasi la M23 liliteka maeneo kadhaa mashariki mwa taifa hilo. Mizozo hiyo imesababisha vifo vya maelfu ya watu na kuongeza mzozo wa kibinadamu, huku maelfu ya watu wakihama makazi yao.
Hatimaye muda wa mashindano makubwa zaidi ya soka ya wanawake barani Afrika, Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wanawake WAFCON, yaliyocheleweshwa hadi mwezi Julai mwaka huu umewadia. Ni msimu wa 15 wa WAFCON, huku Morocco ikiwa mwenyeji wa michuano hii kwa mara ya pili mfululizo. Zikiwa zimesalia siku mbili tu, msisimko unaongezeka kwa kile kinachotarajiwa kwa tamasha la vipaji vya Waafrika, ushindani mkali na matukio muhimu. Celestine Karonei anaelezea.
Karibu nchini Morocco ambapo shinikizo zimezidi kutanda kwa kipute cha kombe la mataifa ya Afrika kwa akina dada. Haya ndiyo mambo unayopaswa kujua kuhusu shindano hili. Timu 12 zitachuana, kila mmoja akitafuta kupata ushindi kupitia mechi 26. Afrika Kusini ndio mabingwa wa sasa baada ya kushinda taji lao la kwanza miaka mitatu iliyopita. Nigeria ndiyo timu nyingine inayoshiriki ambao wamewahi kushinda WAFCON. Super Falcons ndiye timu inayoorodheshwa bora barani Afrika na wanatafuta taji lao la 10. Miamba wengine wanaotarajiwa kutoa ushindani mkali ni Zambia ambao wana Barbara Banda anayeshikilia taji la BBC la mwanasoka bora wa mwaka kwa wanawake na wenyeji waliokuwa wa pili katika mashindano yaliyopita. Morocco imepanda daraja tangu wakati huo na wamemteua kocha aliyeshinda kombe la dunia la Uhispania Jorge Vilda kama kocha wao. Uwanja wa Stade Bashir mjini Mohamedia, moja kati ya miji mitano mwenyeji wa mashindano haya. Viwanja 6 vitatumika. Fainali ya mwisho ya shindano hili ilivutia rekodi ya hadhira yenye mashabiki zaidi ya 50,000. Timu hizo zimepangwa katika makundi matatu. Timu mbili za juu pamoja na timu mbili bora zilizoshika nafasi ya tatu zitafika katika robo fainali. Kuna kombe jipya ambalo linafanana na lile la kombe la mataifa kwa wanaume. Na tutajua ni nani atakayeinua kombe hilo kwenye fainali huko Rabat Jumamosi 26 Julai.
Bila shaka na sasa tudunde dunde viwanjani naye Phyllis Mwatee.
Barabara kabisa michezoni asubuhi ya leo tunaanza na tanzia, kwani aliyekuwa kipa wa Nigeria Peter Rufai amefariki dunia. Kipa huyo mashuhuri wa Super Eagles ambaye alisaidia Nigeria kutoa taji lake la pili la kombe la mataifa ya Afrika AFCON mwaka 1994 alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 61 baada ya kuugua kwa muda mrefu. Akijulikana na mashabiki wengi kama Dodo Mayana, Rufai alikuwa mashuhuri sana katika soka la Afrika. Tukisalia katika habari za tanzia, kifo cha mshambuliaji wa Liverpool na Ureno Diogo Jota baada ya ajali ya barabarani akiwa na umri wa miaka 28 kimeuacha ulimwengu wa soka na mshangao mkubwa. BBC Sport inafahamu kwamba ibada ya wafu ya Jota na kakake Andre Silva itafanyika Ijumaa alasiri kabla ya mazishi yao siku ya Jumamosi huko Porto Ureno. Na sasa tukiangazia michuano ya Euro akina dada inayoendelea, mkwaju safi kutoka kwa Ariana Caruso ulipatia Italy ushindi dhidi ya Ubelgiji katika mechi yao ya ufunguzi ya kundi B. Uhispania nayo ilinyorosha Portugal kwa mabao 5-0 na kuiweka kilele mwa kundi hilo. Sasa nigusie kwa kifupi kuhusu uhamisho. Timu ya Premier League ya Chelsea wanakaribia kukamilisha usajili wa winga wa Borussia Dortmund Jamie Gittens baada ya klabu hiyo ya Ujerumani kuthibitisha kwamba wamekubaliana. Mchezaji huyo wa England mwenye umri wa miaka 20 anatarajiwa kugharimu kati ya pauni milioni 52 hadi pauni milioni 55. Na sasa tuvuke hadi Wimbledon na kiungo nambari 1 Jannik Sinner ameendeleza msururu wa kucheza kwa ustadi na kumshinda Australia Alexander Vukic kwa seti 6-1 6-1 6-3. Naye bingwa mara 7 Novak Djokovic alimshinda Dan Evans ambaye huenda ikawa ni mechi yake ya mwisho ya mkongwe huyo wa Uingereza kwa michuano ya Wimbledon. Evans alipoteza kwa seti 6-3 6-2 6-0. E bwana, niachie hapo asubuhi ya leo. Mimi ni Phyllis Mwatee.